Kwa sasa hiki ambacho anakifanya Burna Boy sio cha ajabu tena, kwa sababu asha prove watu kwamba yeye ni African Giant, ni mzee wa kujaza viwanja back to back. Jumamosi hii ameweka historia nyingine tena kwa kujaza uwanja wa London, London Stadium, ambao kapasiti yake ni watu 80,000. Hii imekuwa ni sold out concert nyingine ambayo amefanya yeye mwenyewe akiwa ndo headliner na kusaidiwa na wasanii wachache tu ambao ni washikaji zake. Hii hapa ni sehemu ya tour yake ya Love Damini Tour ambayo imekuwa ikiuza tiketi zote, yani sold out katika kila sehemu anayokwenda. Kwa hiyo Jumamosi ya Juni 3 alikuwa huko London na amesindikizwa na wasanii kadhaa wakiwemo J Hus, Stormzy pamoja na Dave na wengine wachache. Kama kawaida yake, unajua jamaa amekuwa na kila Waingereza wanakielezea kama electrifying performances, yani ni matumbuizo ambayo yana nguvu kama umeme vile. Kabla ya hapo kulikuwepo na mashaka na watu walikuwa wanajiuliza kweli jamaa atajaza uwanja huo wa London ama vipi? Kwa hiyo alihojiwa na London Stadium mwenyewe akasema kwamba London Stadium inaenda kuwa sehemu yangu ya nyumbani kabisa. Nimeshaambiwa kwamba siwezi kufanikiwa chochote kwa sababu ya kule ambako nimetoka. Naamini kwamba hii itaonesha watu kwamba pindi unapokuwa na ndoto, haijalishi wapi unatoka, ndoto inaweza kuwa kweli. Hii inakwenda kuwa ya kilegendary, inaenda kuwa ni historia na hamu ya kuwa sehemu ya hiki kitu kikubwa. Kwa hiyo alisema hivyo kabla ya hapo, na kweli alichokifanya ndio hivyo. Na hii imekuja ikiwa ni takriban wiki mbili baada ya vile vile Mei 20, ilikuwa Jumamosi pia, kuijaza arena kubwa sana ya huko Ufaransa, Paris, inaitwa La Defense, ambayo inachukua watu 40,000. Kwa hiyo amefanya double kwa kwenda kupiga stadium status show ambayo ndo hii hapa imefanyika London. So huyu jamaa kiukweli niliwahi kusema kwamba hizi show ambazo amekuwa akizipiga ambazo ni sold out show back to back, kila wiki anaweza akawa na show mbili na kubwa. Nadhani pesa anayoingiza mpaka sasa hivi anaweza akawa ameshindwa hata keep up na kile ambacho anakiingiza kwa pesa anazoziokota katika matamasha haya. Just imagine ni upande mmoja tu huo wa shows, bado endorsements, bado pesa anazoingiza kwenye kustream muziki, anaingiza pesa nyingi sana kwenye maplatform haya, bado vile vile publishing, royalties, nyimbo zake zikitumika katika matangazo, katika movie na vitu mbalimbali. Can you imagine radio zinavyocheza nyimbo zake? So huyu jamaa nadhani baada ya muda mfupi sana atakuwa miongoni mwa wasanii wenye pesa sana, sio Afrika tena, duniani kwa ujumla. Zile listi za wasanii wa Forbes, pengine siku moja tunaweza tukamwona akiingia hapo, kwa sababu anatengeneza pesa nyingi sana na back to back, alafu kwa muda mfupi, interval fupi fupi. Hongera sana kwa Burna Boy.
I bring a different vibe when I'm stepping in. If a nigga ain't right, I'm ripping. Everybody know for sure I'm a living. So cross your T's and dot your I's when I never subscribe to lies on the internet. Living on the clouds and the lies to the press again. Nobody take me for the fool, I ain't never been. Nobody with lies and wines when I'm checking.